Tukirejea humu nchini ni kuwa baadhi ya vituo vya afya vinavyodaiwa kulaghai malipo kutoka kwa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu yani NHIF havina vifaa vya kuwahudumia wagonjwa wanaoelekezwa katika vituo hivyo kutoka hospitali nyingine. Uchunguzi uliofanywa na kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu afya katika baadhi ya vituo vya afya jijini Nairobi inabaini kuwa baadhi yavyo havina maafisa waliohitimu kutumia mashine na kuchunguza wagonjwa.
Leo asubuhi kamati ya bunge la taifa kuhusu afya ilifanya uchunguzi wa vituo vya afya katika kaunti ya Nairobi kufuatia madai ya kulaghai malipo katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya. Hatua yao katika kituo cha kulinda wazee cha Beirut haikuzaa matunda, kwani kituo hicho kilikuwa kimefungwa baada ya kupashwa taarifa kuhusu uchunguzi huo. Kamati hiyo inaongozwa na Peter Otieno ilifika hadi kituo cha kuwalinda wazee cha Joy, ambapo ripoti ya ukaguzi ilionyesha kwamba kituo hicho kinadai shilingi milioni 400 kutoka hazina hiyo.
This is just one of the facilities we have come as a committee. There are a lot of fraudulent practices, a lot of falsifications, claims, which is happening across the country.
Maswali yaliibuka kuhusu jinsi kituo hicho chenye vitanda 21 kilikuwa kikipokea wagonjwa wanaoelekezwa huku kutoka kaunti kadhaa.
What we have seen in terms of the capacity of your theaters, there is a clear mismatch. It is not possible to have carried out those number of surgical cases in those theaters. How do you explain it?
Pia ilibainika kuwa hakikuwa na wahudumu wa afya wenye uwezo wa kutumia mashine ya kuchunguza magonjwa.
Audit, a total of 54 claims worth 7 million had radiology films reports manipulated for pre-authorization.
I don't really understand. Because a film one is taken from the radiology. I don't know how it can be doctored.
Is not qualified to report on X-rays.
Kenyans, be rest assured that this committee will fight for you because we are representative to ensure that what we give from public coffer is put to use and the services you are given are correctly priced.
Baada ya kukamilisha kazi yake ya kutambua ukweli, kamati hiyo baadaye itawasilisha ripoti ya mapendekezo yake kwa bunge la taifa.